Kwa umri niliyofikia sitafuti hela halali tena, natafuta haramu. Ni maneno ya Hanscana, ambapo mwongozaji wa video za mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Hanscana anasema kwa umri wa sasa ambao amefikia, hela ya halali haimtoshi kuweza kufanya mambo yake mengine, ila kwa sasa anachokitaka, anataka kwanza kutafuta hela ambazo ni haramu ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa mjibu wa Hanscana anasema ili uweze kufanya vitu vikubwa, hela za halali hazitoshi. Hivyo hata mimi nataka nianze kutafuta hela za halali, hela za haramu, kwa kuwa hela za halali hazipatikani na muda wote, yani hazikizi malengo ambayo nimeyatajia. Hivyo naanza kutafuta hela haramu. Hanscana ambaye ameweza kuweka rekodi kwa kuongoza video nyingi zaidi za Bongo Flava, basi ameweza kufunguka maneno haya baada ya kutafuta hela za halali kwa muda mrefu, lakini kuonekana kwamba mambo yake ambayo anataka kuyafanya haiwezekani kwa kutumia hela za halali, lakini kwa sasa anaamua kutafuta hela za haramu. Kwa mjibu wa Hanscana hakuweza kuweka wazi kwamba ni hela za aina gani ambazo ni haramu yeye anataka kuzitafuta, ni kwa njia gani ambayo anaitumia ili aweze kuzipata hizo hela za haramu. Ila yeye kitu pekee ambacho ameweza kusisitiza ni kwamba kwa umri ambao amefikia yeye ameona hela za halali basi haziwezi kumfikisha popote, kwa kuwa kila jambo anataka kulifanya basi linakwama kutokana na kuto kukizi pesa ambayo alionayo, ila kwa sasa anataka tafute hela haramu ili aweze kukamilisha mambo yake ambayo yanakwama kwa kipindi hiki ambacho yeye anafikia umri ambao alionao kwa sasa, ambapo Hanscana anaweza kuvunja rekodi kwa kuwa ameongoza video nyingi zaidi kwa hapa Tanzania baada ya kuwa ameongoza video na wasanii wakubwa wa hapa Tanzania na hata wanaochipukia, kwa kuwa alianza kuongoza video miaka ya 2010 na kitu huko 2009 ndipo alianza kuongoza video hizo, lakini kwa sasa anaendelea kuongoza video hizo huku akiwa anatafuta hela hizo za halali na haramu kwa wakati mmoja. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.